Ni kweli kwamba mimi nilikuwa kwenye uchaguzi uliopita nilikuwa namsupport Mbowe. Na ni kwa nini Mbowe yuko kimya? Ni kwa nini haonekani mahakamani? Ni kwa nini haendi kumuona Lissu gerezani? Hilo la gerezani nakumbuka kuna kipindi alienda, lakini la mahakamani sijawahi kumuona akienda. Siwezi kumsemea Mbowe ni kwa nini haendi, kwa sababu Mbowe ni mtu binafsi. Mbowe anazijua sheria, Mbowe anajua mateso ya gerezani. Kwa hiyo kama yeye hajapata muda au hajaona umuhimu wa kwenda kumuona Lissu, hilo ni la kwake. Lakini kwamba ni kwa nini siwezi kumshauri Freeman Mbowe kutoa tamko au kusema, au ni kwa nini Mbowe aliulizwa no reforms no election ikoje, akaenda kusema kwamba tukaulize viongozi walioko madarakani, hilo ni la kwake. Lakini mimi niseme tu kwamba no reforms no election imeanzia kwa Freeman Mbowe nikiwa mwenyekiti wa Chadema hivi hivi, likawa ni agizo la makao makuu ambayo ni kamati kuu, wakaelekeza mkoani na nikalipata. Mwanzilishi wa no reforms no election ni Mbowe. Kwa hiyo kiukweli anatakiwa atoke na aseme no reforms no election, kwa sababu yeye ni kati ya waasisi wa Chadema.